Naam, habari kwa sasa ambazo zimekuwa gumzo zaidi ni kuhusu mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala. Kwa sasa hayo mahusiano ndio yamekuwa gumzo zaidi mtandaoni. Kwa hiyo ni mahusiano ambayo yamefanya baadhi ya watu waweze kupata cha kuzungumza, kwa sababu ni mahusiano ambayo yamekuwa gumzo zaidi kutokana na vitu hapo katikati. Kuna mambo ambayo yaliweza kuingiana juu ya Paula pamoja na Rayvanny, lakini mahusiano ambayo yamekuwa gumzo zaidi na zaidi. Lakini lengo ambalo nimeweza kusogezea au lengo ambalo nimeweza kuwasilishia wewe mtazamaji ni kwamba baada ya mahusiano kuwa ya gumzo zaidi, basi Harmonize ameweza kuzungumza au ameweza kufunguka akionyesha wazi kumtupia kijembe Sara baada ya kuonekana Sara kuweza kutaka kuzungumza mahusiano yake juu ya kuwa na mahusiano na Harmonize, lakini ameweza kuzungumza kwa mafumbo fulani Harmonize huku akionyesha wazi kumsema Sara. Kwa hiyo nitaweza kuelezea kile ambacho aliweza kukiandika katika akaunti yake ya Instagram, na pia leo hii ameweza kumfanyia shopping Harmonize Kajala pamoja na Paula ya zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni mahusiano ambayo kwa sasa yamekuwa gumzo zaidi. Na nukuu kile ambacho ameweza kukiandika katika akaunti yake ya Instagram Harmonize. Swali kwako wewe hapo. Haya, hapo anauliza, ishawahi kutokea unafanya lile tendo letu la siri na mtu halafu hisia zako ziko kwa mwingine kabisa na sio yule uliye naye kitandani? Hapa anamaanisha kwamba wakati alipokuwa anafanya tendo la ndoa au wakati alipokuwa katika mahusiano na Sara alikuwa anavuta hisia kwa mtu mwingine ambaye ni Kajala. Kwa hiyo ni maneno fulani ambayo yanaonyesha wazi kwamba alikuwa anamponda Sara, kwa inavyoonyesha kwamba Harmonize hakuwa anampenda Sara. Kwa hiyo huenda alikuwa anatafuta sababu ya kuweza kuachana na Sara ili awe karibu na Kajala. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo imekuwa au ndio sababu kubwa ambayo ameweza kuzungumza. Lakini pia anaendelea, basi ndio itakavyokuwa nitakavyo nijisikia siku nikichepuka. Hapa anamaanisha kwamba kwa sababu wapo katika mahusiano na Kajala, kwa hiyo anaamini kwamba akichepuka atakuwa anavuta pia hisia kwa Kajala. Kwa hiyo anapodai kwamba hawezi kuchepuka kwenye mahusiano na pamoja na Kajala. Kwa hiyo ni mahusiano fulani ambayo Harmonize anaona kwamba ipo sahihi au moyo wake umechagua sehemu sahihi. Kwa hiyo hatuwezi kujua kwa upande wa Kajala ni kweli au amefika ameenda pale kupata kiki au mambo ambayo anayafanya kwa sasa ni kufanya attention ili mambo yake yaweze kwenda. Kwa sababu muziki sasa hivi au sanaa sasa hivi ni kufanya kiki ili mambo mengine yaweze kwenda. Wewe ambao unatazama, wewe unaona kweli mahusiano yapo kweli pale au wanafanya kiki? Unaweza kuweka comment yako au unaweza kutoa maoni yako. Lakini jambo la msingi ni kwamba Harmonize ameweza kumkashifu fulani maneno fulani ya kumkashifu Sara baada ya Sara kutaka kuzungumza ukweli kuhusu mahusiano yao pa kipindi alivyokuwa na Harmonize. Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo kwa sasa imekuwa gumzo zaidi. Lakini habari nyingine ambayo imekuwa gumzo zaidi ni pale ambapo Harmonize ameweza kuwapeleka Kajala pamoja na Paula kuwafanyia shopping, huku akionekana kumkashifu au kumtupia vijembe P Funk ambaye kwa sasa mpaka sasa hajawahi kuzungumza, hajazungumza kitu chochote kuhusu Paula pamoja na Kajala kutokana na matukio ambayo yametokea. Lakini Harmonize ameonekana kuweza kumpa vijembe yani anaonyesha kwamba anampa vijembe P Funk kwa kuonekana kwamba yeye asapoti ile familia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Harmonize anaonekana kudharau kwa sababu tukimjua au tunavyomfahamu P Funk ni mtu ambaye haongei sana, na pia ni mtu ambaye kwa zamani inavyosadikika ni mtu ambaye ni mkorofi sana. Huenda kwa sababu ni mtu mzima kwa sasa ndo maana ameamua kusogea pembeni na mitandao au ameamua kusogea pembeni na vitu ambavyo havina maana katika umri wake, kwa sababu umri wake kwa sasa ni vitu ambavyo anaamua kuviepusha au anaamua kujiepusha na matatizo ambayo yanaweza kumtokea. Lakini hiyo ndio habari kwa sasa ambayo ina trend zaidi baada ya Harmonize kumchana Sara na kudai kwamba yeye alikuwa anafanya tendo la ndoa lakini mawazo yote yalikuwa kwa Kajala. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinachekesha, lakini ni vitu ambavyo vinaumiza, kwa sababu unaweza kumpenda mtu ambaye yeye hakupenda, anampenda mtu mwingine, kwa sababu ni maisha yako hivyo. Kwa sababu unaweza kumpenda mtu lakini yeye anampenda mtu mwingine kwa sababu ya tamaa ya mwili wake au kwa sababu ya moyo wake, kwa sababu Kuna watu ambao upo katika mahusiano lakini kwa kupata kitu fulani kutoka kwa huyo mtu, lakini moyo haumpendi. Kwa hiyo huenda Harmonize alikuwa katika himaya ya Sarah, lakini alikuwa hampendi Sarah, ndio maana ameweza kufunguka na kuzungumza kwamba yeye au wakati unapokuwa unafanya kwichikwichi lakini hauna hisia na mtu, unakuwa unawaza hisia za mtu mwingine. Kwa hiyo ni maneno fulani au ni comment fulani ambayo ukisoma mara mbili mbili unaweza kujihisi vibaya kama wewe upo katika mahusiano na mtu ambaye anakufanyia hivyo, kwa sababu lazima ujihisi vibaya. Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo kwa sasa inafanya imekuwa gumzo zaidi baada ya Harmonize kuweza kudhibiti hicho kitu ambacho kinaelezea katika hiyo comment kwamba alikuwa katika mahusiano lakini hisia alikuwa anazipata kwa mtu mwingine ambayo ni Kajala. Wewe unaonaje kuhusu mahusiano ya Kajala pamoja na Harmonize, yataweza kudumu au ni kutafuta attention ya mambo mengine? Kwa sababu hata Diamond Platnumz amesha kuzungumza kwamba Harmonize anatafuta tu attention ili watu waweze kumzungumzia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wewe mwenye ambao unasikiliza, wewe ambao unafuatilia mambo mbalimbali ya mtandao, unaweza kuweka maoni au comment katika sehemu ambayo unaona. Lakini kama hujajiunga na channel yetu, tafadhali bonyeza neno subscribe katika channel hii ya Daima Kiganjani ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea au zina trend mtandaoni. Asante na karibu tena.